Kwa sababu unajua most of the time wakati ambapo mambo yanafanyika hapa nchini is because they are trying so much to compare themselves with Western countries.
Aha. Aha.
Take a look at UK ama London.
Mm.
Wakati ambapo unaingia London, despite the changes that has been happening over the years, all buildings zao ziko almost the same kila mahali ambapo unapitia.
Aha. Aha.
Na sisi kama Waafrika, mahali ambapo tunatamani kwenda sana itakuwa ni UK.
Mhm.
Why? Na utaona wakati ambapo tunafika kule, the first thing ambayo tunafanya ni kuchukua picha na hizi buildings kuonyesha watu ya kuwa we have arrived in London, we are in London.
Mhm. Mm. Ndio. Aha. Aha.
Lakini wakati ambapo nyumba kama hii, nyumba ambayo it has been respected over the years, it's very very iconic, kubadilishwa sura yake kabisa kabisa, unajua inabadilisha ile meaning yake kabisa
Mhm.
Kwa hivyo umesema ufurahii kabisa muundo mpya.
kabisa. Mimi kulingana na mimi it wasn't necessary, kwa sababu wakati ambapo mnafanya mambo kama haya, unajua inakuwa ni kama kila siku mnajaribu kutonesha kidonda ya
Mm. Mm. Na
Na ndio mimi
Wakenya.
hata
nimesema kwamba kesho rais mwingine ataingia aseme, na hii bedroom iliyekuwa wapi?
I don't think it looks nice. Let me change it.
Tuibadilishe tuweke side ya jikoni hii.
na hata hatujatumia pesa nyingi. Ni 2 point hapo I think.
1.7 billion pesa
1.7
1.7 billion,
kidogo hii.
si nyingi.
Omar Aboud, wakati ambapo
It's a state house, remember. Si nyumba, haturekebishi nyumba.
it's a state house, it's a state house that sura yake haikukuwa mbaya. Unajua money wasn't meant to be used there.
No, mimi I am very happy with these changes kwa sababu acha nikueleze na mimi sababu zangu.
It wasn't necessary kuitumia.
Rudi tena kwenye hizo picha.
Naam.
Hii picha ya zamani, ukifika tu hapo State House ushajua choo kiko wapi, jiko liko wapi.
Sasa wanachanganya maadui.
Umeona? Sasa wanajua kama kuna njama ficha hapo, kama kuna mtu mbaya tayari ameshajua. Kwa hii mpya mpaka uulize, jamani, choo ni wapi huku, uelekezwe. Si umeona hapo? Unaona hizo alama hapo za chini, hakuna tena hizo chemni chemni hizo. Hakuna tena. Alafu nafikiri hizi pia ziliondolewa kwa sababu pia huku siku hizi State House hakuna walevi by the way. Hakuna wavutaji sigara, hakuna wavutaji wale mambo mengine yale kina Sonko alikuwa akisema yale. So hizi chemni hazina mahitaji hapa.
Hazina maana.
Kwa hivyo mimi yani upande wangu mimi nimependezwa sana na huu muonekano mpya mimi.
Hakuna moshi kutoka nje.
Umenivutia mno. In fact napanga niende nikapige picha hapa. Nafikiri weekend hii nitakuwa hapo State House. Kupiga picha tu na huu mjengo mpya.
Sasa ngoja, nenda jaribu.
Na mimi si ndo tunaenda kikazi?
Utakuja kutuhadisia.
Wakati ambapo unasema ya kuwa mtu kubadilisha whole state house itakuwa kwa sababu ya kuconfuse the enemies, tayari unajua uko nao hao enemies.
Anasema usipige picha.
Hao enemies hawakuanza leo wala jana. Hao watu wakati ambapo wanaingia katika ikulu itself, they are a protected citizen.
Ndio.
Unaelewa? Wao ndo wanapatiwa almost 100% security kuhakikisha yule. Mimi what I'm saying is hakuna shida ya wao kubadilisha in terms of renovation, lakini usibadilishe sura nzima, muonekano no.
Aha. Ndio. Unaona muonekano hapo?
Alafu number 2 pia, the amount of money ambayo unaizungumzia hivi sasa ya 1.7 billion, kuna Wakenya ambao wanahitaji even less than that.
Aha.
Ndio tunasema the timeliness. Wakati ambapo unafanya mambo kama hayo, hakikisha kuwa it's the right time.
Mm. Na mimi nahisi kwamba it's right time kufanya haya mambo kabisa.
Ni historical
Lazima tusonge mbele, tuachane na historia zilizopita, hususan historia mbaya mbaya, kwa sababu hiyo State House kwanza, wanaotaka historia wanasema ni ya ukoloni. Mama, tunakumbuka wazungu waliokuwa wametutawala. Kwa hivyo tumeshamalizana na hizo story, tunasonga mbele sasa.
Tusonge mbele.
Cha kinaya ni kuwa these historical sites pia zinatuletea pesa nyingi. Ukienda sehemu ya pwani kama Fort Jesus, yeah.
Aha. Lakini sasa State House nani?
Hii history pia inatuletea.
Kuna watalii wanaenda kutembea pale. Kuna watalii wanaenda kutembea State House.
Wakati ambapo viongozi tofauti tofauti wanakuja, wanaelekezwa kwa kila chumba, wakiambiwa hii chumba ilikuwa hivi hivi hapo awali, ikianzishwa ilianzishwa kwa sababu ya ABC, unajua?
Mm. Mm. Mm.
It is not this, lakini unajua siku zote fikra zetu haziwezi kufanana.
Mm.
Fikra ya Aboud, ya Abubakar, ya msikilizaji na ya Ramla Abdi.
Yeah. But
Kulingana na mimi nasema
kuna hoja moja ya Abubakar ambayo nimeikubali sana kwamba ikiwa mtindo utakuwa ni huu, ina maana rais atakayekuja sio kubadilisha, atasema kwanza haswa mjengo wenyewe nataka uvunjwe, tujenge hivi, jenge ghorofa, liwe ghorofa pale refu, ushaona? Kwa sababu kila mtu atafanya vile anavyotaka. Kwa hivyo ingebaki kama national entity, kama vile Wakenya wanavyosema kwamba hapo kuna historia yetu, kuna it's a symbol.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo ingebaki vile vile, lakini pia
Alafu pia nadhani pia kunafaa kuwa na ile Wafungue milango ya Ikulu.
Tuwe tukienda.
Ifunguliwe milango ya Ikulu. Unajua ukienda mfano kama uende the White House, tunaona watu wanapiga picha tu, ndio upigi ndani, uingii ndani kule, lakini unaweza kuiona pahali ambapo upo.
Ingie ndani. Zanzibar, ikulu ya Zanzibar, unapita kabisa barabara kama kupita hapa Al-Huda hapa. Unapita na gari hivi ndio geti la Al-Huda hilo, ndio ikulu ya Zanzibar ya rais.
Basi iwe hivyo tu. Tusikatazwe kupiga picha, piga picha.
Pia sisi tunapita pale, lakini the number of signboards iko State House.
We hatupiti hivyo. Hebu nisikize vizuri.
Naam.
Vile unapita una Al-Huda ile geti ile pale kwa Soli. Vile unapita ndio unapita ikulu ya Zanzibar kabisa, yani mpaka unaweza kusalimiana kabisa. Hapa unaweza kusalimiana.
Hapa huwezi kusalimiana, that is number one.
Hapo usimame kabisa.
Number two, hauruhusiwi kupiga picha. Yani kuna zile signboards ambazo zimewekwa kila mahali.
Basi umeona sasa.
Hata wakati ambapo unapita sehemu ya Karen, nyumba ya naibu rais hivi sasa ikiwa ni Kindiki Kithure, ukipita pale ile barabara mzima kabisa kabisa unaanza tu na hizo signboards zinakuambia do not attempt, do not try, do not, CCTV cameras can see you everywhere, usijaribu.
Haya. Vitisho.
Vitisho vinaanza immediately unaingia katika ile barabara. Wewe mwenyewe unajua wakati ambapo hata labda you had no idea that this man actually lives here, lakini wakati ambapo wewe ndo unaanza kujiuliza, hayo huku ni kwa nani?
Sasa unajua.
Unajua mwaka 2009 nilikuwa nchini Zanzibar. Tulikuwa